Wa kudumu wa Gilmex Media Center, na hivyo kila wakati tutakapoweka taarifa zetu mpya hapa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Karibu na tuendelee kukupasha au kupashana mambo mapya yanayoibuka kutokana na mwenendo wa shtaka nambari 16 linalomkabili Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe na wenzake watatu. Tarehe 17 ndiyo siku ya kwanza shtaka hili kuanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya jijini Dar es Salaam, na mpaka sasa ni mashahidi watatu ambao tayari wameshatoa ushahidi wao, na kwa kutumia ushahidi wao tayari baadhi ya watu wameshaanza kuendesha mijadala mbalimbali na kuona je, ushahidi uliotolewa mahakamani ni ushahidi wenye mashiko ya kuweza kuendesha na kufanya kesi kubwa ambayo inawakabili Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe na wenzake ambayo ni ya ugaidi. Je, yanaweza kufanywa kuwa kigezo cha kuwatia hatiani? Kwa sababu ushahidi ambao ulikuwa unatolewa ni ushahidi wa kesi ndogo katika kesi kubwa inayowakabili washtakiwa hao wanne. Tunapozungumza kesi ndogo katika kesi kubwa, tuna kesi kubwa ni ugaidi, lakini je, mchakato wa kuwapata watuhumiwa ulikuwaje? Tuliwapataje hawa watuhumiwa? Tulijuaje kama ni magaidi? Tulipata taarifa zipi? Tulizipata wapi? Hivyo kuna procedures zile, je, zilifuatwa kikamilifu? Na kwa hivyo watu wameshaanza kutoa mitizamo yao. Kwanza overview au mtizamo mzima wa ushahidi uliotolewa mahakamani. Awali ya yote, maswali yaliyoulizwa kwa mashahidi yote yanaonyesha wazi kwamba mashahidi hawa ni mashahidi ambao kwanza wana mambo mawili hadi matatu. Ni mashahidi ambao hawajui yani ni mashahidi ambao hawajui utaratibu wa kuwakamata watuhumiwa, lakini pia na sheria za kuwatunza watuhumiwa. Lakini pia ukiachana na hivyo, mashahidi wote watatu ni mashahidi ambao wameonyesha wazi kwamba ni mashahidi wasiofuata sheria. Mshahidi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote ni mashahidi ambao wameonyesha wazi hawazijui taratibu za maaskari au za kazi yao au za utekelezaji wa majukumu yao pindi wanapokwenda kutekeleza majukumu yao. Kama utakumbuka, kuna kitu kimeibuka kinaitwa PGO, yani ni Police General Orders. Hii ni ile ambayo inatoa mwongozo wa askari afanye nini, wakati gani, muda gani, askari aingie kazini wakati gani, na kila kitu kinachomhusu askari kimeandikwa katika PGO. Lakini maaskari wote watatu waliotoa ushahidi walionyesha kabisa kwamba PGO ni kitu kigumu kabisa kwao ambacho hawakifahamu, na kwa njia hiyo hata mchakato wa kuwakamata watuhumiwa unaonekana ni batili. Na kama mchakato wa kuwakamata watuhumiwa ni batili, basi huwezi ukatuambia mashtaka yanayokabili watuhumiwa basi yanaweza akawa na uhalali. Huu ni mtizamo na ni overview ya watu wengine wote. Sehemu ya pili, kituo cha kazi ni Arusha, lakini askari anakwenda kumkamata mtuhumiwa jijini Dar es Salaam bila kibali. Yani hii tunaita ni movement order, kibali kinachompa askari uwezo wa kwenda kufanya kazi eneo jingine na akatambulika kama askari. Hasa askari kutoka Arusha kwenda kufanya kazi Dar es Salaam au kutoka Dar es Salaam kwenda kufanya Arusha bila movement order, kwanza anakosa sifa za uaskari kwa sababu ameshaondoka kituo cha kazi na kwenda Arusha au kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Kwa maana anapofika Dar es Salaam hana movement order, huyu mtu si askari tena au hayupo kwenye majukumu ya kikazi. Pili, Kitendo hiki kinaondoa thamani ya majukumu ambayo amekuwa akiyatekeleza kwenye hilo eneo. Si kama unanielewa. Kinaondoa thamani ya majukumu. Kwa mfano, alienda kuwakamata watuhumiwa, kinaondoa ule uhalali wa kuwakamata wale watuhumiwa. Waliwakamataje wakati hana movement order, hana kibali kinachomfanya yeye amove? Lakini nje na kuwa na kibali kinachomfanya au movement order, hakuna mahali popote aliporipoti kwamba ametoka jijini Dar es Salaam ameenda Arusha, kwamba alipofika kituo cha Arusha akaripoti kwamba mimi ni mtu fulani nimetoka Dar es Salaam nimekuja Arusha kwa ajili ya kutekeleza majukumu 1 2 3. Hapapo hata sehemu moja aliporipoti. Hii ni sehemu ya pili ambayo inaonyesha wazi kwamba hawa watu hawafuati sheria, lakini nje na kufuata sheria majukumu ambayo yanakwenda kuyatekeleza yanakosa uhalali. Lakini jambo jingine ambalo limejitokeza pia ni kwamba maskari wamewatoa watuhumiwa Central Station wakawapeleka kituo ambacho ni kidogo. Yaani wameondolewa Central Station wakapelekwa kituo ambacho ni kidogo. Kwa mfano, waliondolewa Central, vituo vikubwa vya Dar es Salaam, wakapelekwa Mbweni. Sasa waliondolewa kwenye kituo ambacho ni Central wakapelekwa Mbweni. Kituo cha Mbweni ni kidogo, lakini ukisikiliza na kufuatilia dialogue ya mahojiano wakati wa utoaji wa ushahidi, askari anasikili kwamba Mbweni kuna usalama mkubwa zaidi kuliko Central. Anapoulizwa, je, Mbweni kuna silaha nyingi kuliko Central, anasema hapana. Je, usalama utapatikanaje Mbweni wakati hakuna silaha nyingi, hakuna maaskari wengi? Hiki kitu pia kinatengeneza maswali kwa mujibu wa uchambuzi na tafakuri za watu. Je, hawa watuhumiwa Mbweni walipelekwa kufanya nini? Mbweni walipelekwa kufanya nini? Je, Mbweni kuna usalama zaidi kuliko Central? Je, Mbweni kuna maaskari wengi kuliko Central? Je, Mbweni kuna vyumba vingi kuliko Central? Na maswali mengine ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu kadha wa kadha. Ukiachana na hii ya watuhumiwa kuondolewa kituo kikuu na kupelekwa vituo vidogo kwa madai kwamba ni kuna usalama zaidi au kwa sababu za kiusalama, ni sababu ambayo kidogo inakosa mashiko kwa mujibu wa uchambuzi. Sehemu nyingine pia kuna mgongano wa ushahidi. Yaani shahidi nambari 1 alichokizungumza mahakamani ni tofauti na shahidi nambari 2 alichokizungumza mahakamani, ni tofauti na shahidi nambari 3 alichokizungumza mahakamani. Kwa mfano, shahidi nambari 1 anaonyesha kwamba watuhumiwa hawakupatiwa chakula mahali popote, na akaulizwa hakukiri hicho kitu kwamba kilikuwepo. Lakini shahidi nambari 2 yeye anasema watuhumiwa walipewa chakula, walipewa chipsi pamoja na mishkaki pamoja na More Energy. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sikia mnaelewa. Lakini mshtakiwa, shahidi nambari 3 yeye anasema kwanza, kama ambavyo maskari wengine au mashahidi wengine wameonyesha kwamba hawazifahamu taratibu, hawafahamu sheria za wao wakati wa kutekeleza majukumu yao. Hata shahidi wa tatu pia ameonyesha dalili hizo zote. Lakini ukiachana na hivyo, shahidi wa tatu yeye ameenda mbali zaidi. Hata ratiba za kuingia kazini hazifuatwi. Kwamba ratiba inaonyesha labda askari atatoka saa 7 usiku, atatoka saa 2 asubuhi, huyo aliyeingia saa 7 usiku. Atatoka mwingine atatoka saa 7 mchana, lakini hakuna movement. Huyu askari wa tatu anasema yeye alikabidhiwa watuhumiwa saa 12 alfajiri, yani asubuhi. Kwa maana hii yeye alikuwepo kazini hadi saa 12 asubuhi, yani yeye ndio alitoka. Yani kuna askari alitoka saa 12 alfajiri. Sasa alitoka kwa sheria zipi haieleweki, alitoka kwa sheria zipi au kwa utaratibu gani? Sasa kwa maswali mengi sana ambayo yameulizwa mahakamani, watuhumiwa mashahidi wote wameonyesha kwamba hawajui, hawafahamu maswali mengi, mambo mengi hawayafahamu kuhusu watuhumiwa, kitu ambacho Kinakuwa ni kingumu sana, ni ngumu sana, au vitu ambavyo vinapelekea watuhumiwa yaani ni ngumu kupewa yale mashtaka kwa uhalali. Anasema katika mwenendo wa kuwakamata watuhumiwa huwa kunakuwa na onyo la awali, lakini haya maonyo ya awali shahidi wa kwanza anasema yalitolewa, shahidi wa pili anasema hayakutolewa, shahidi wa tatu anasema hawakutolewa. Sasa changamoto inakuja, je, haya kama shahidi wa kwanza alisema yalitolewa, shahidi wa pili akasema hayakutolewa na shahidi wa tatu akasema hayakutolewa, je, yatapokelewa na mahakama kupewa uhalali kama ndiyo mashtaka au kuwatia nguvu mahatiani hawa watuhumiwa? Hii inakuwa ni kitu kingine pia. Sasa kwanza, ugaidi ni shtaka kubwa na ni shtaka ambalo lina maslahi mapana zaidi kwa taifa la Tanzania. Iwapo itathibitika kwamba kuna ugaidi Tanzania, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tukubaliane kwamba havitakwenda sawa, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vitakwenda sawa. Vitu ambavyo vitakwenda sawa ni jeshi la polisi kuimarika zaidi, kujua kabisa kwamba okay, kumbe kuna dalili na viashiria vya ugaidi, tumejiridhisha vipo, na kama vipo basi tunaimarisha zaidi usalama na ulinzi wa wananchi wetu, lakini pia pamoja na taifa. Lakini kama havipo, taifa linaingia katika kuchafukwa na baadhi ya vitu kuonyesha kwamba tunabambikiza watu kesi na kuwatesa watu bila sababu za msingi. Ukiwa kama Mtanzania una mtizamo wako, huu ni mtizamo wa baadhi ya wadau ambao wamepata fursa ya kutembelea na kuchambua mwenendo wa shtaka na shauri linaloendelea mpaka sasa mahakamani. Je, ukiwa kama Mtanzania, kwa uchambuzi huu unaona Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe na wenzake watakuwa na kesi ya kujibu mahakamani au hawana kesi ya kujibu? Karibu sana.